Anijua. Mungu anajua kila mtu. Jua anasema hata hesabu ya nywele iko kwenye kichwa chako anaijua. Niambie mtu, Mungu anakujua. Acha tamaa ya dunia, Mungu anakujua. Kwenye mawazo yako inaishia, ya Mungu inaanzia pale. Pepe ya Baba wa mbinguni. Haleluya. Biblia inasema nini? Wakaendelea musafari, wakaendelea kidogo, mara moja, oh, upepo ilishuka ya kisulisuli ikawatenga Elisha na Eliya. Wakati na watenga, kamchukua Eliya paka juu. Nokiangalia gari za moto zilishuka, farasi za moto. Juu Mungu wetu ni moto ulao, na mahali Mungu iko kenye kitakamilisha kwanza ni moto. Kama kuna moto hakuna Mungu, kama kuna nguvu hakuna Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie. Basi pamoja akapanda. Wasoma Biblia anasema nini? Hapa kwenye anapanda Elisha ataongea, nimekuona namna unaenda na kuona. Hata maandiko anaongea, alilalamika, baba yangu, baba yangu, gari za moto na farasi za moto. Aliongea neno pale juu ya nini? Alikesha, sababu Elia alimwambia nini? Vile umeniambia neno nikupe roho yangu mara mbili. Umeniomba kitu kigumu sana, lakini ukiona gisi ndaenda utapata. Ilibidi Elisha keshe. Kama unataka uishi baraka, baki kwenye zamu ya maombi, baki kwenye zamu ya kukesha. Usiangalie kushoto kulia, usisikilize wavivunja moyo, angalia kwenye uko naenda. Ukisimama kama vile Habakuki alisema nini? Nitasimama kwa zamu yangu, ningoje lile Mungu atakalolijibu kwa kulalamika kwangu. Kama uko presse, haukule baraka za Mungu. Kama uko mtu wa kujilinganisha jilinganisha, haukule baraka za Mungu. Hata Yesu alipotaka kubariki watu, baada ya siku tatu wako nasikia neno, kona wafundisha siku tatu. Sasa Yesu anawaaga waanze ondoka. Kwa mwisho aliambia mitume nini? Hawa watu wakienda watazimilia njia. Siku tatu tuko muhuduma, siku tatu tuko na kula chakula kiho, nena bidi ya kimwili ifike sasa. Na wakati Yesu aliwaambia vile, akawaambia, je, hamuna chakula? Waliongea maneno juu ya samaki, wakaongea maneno juu ya mikate. Alileta kabariki, na kabla kuwapea akaambia mitume, ambieni watu waketi chini. Haleluya. Haleluya. Ambieni watu wafanye nini? Waketi chini. Usipotaka kuketi chini utulie, haukule samaki ya Yesu, haukule mkate wa Yesu. Kama utakuwa bwima uko presse, utazunguruka na Bukavu yote, mu mavyumba maombi, mu mamilima, mu makanisa, unaacha muujiza hapa, sijue koko nenda itafuti. Na muujiza ni Yesu, na Yesu iko madhabahuni hapa. Hakuna koko naangaikia. Yesu iko hapa. Pana kulamkia kesho na unaenda sijue kama Buhalaga, kama njo Buhalaga kuna muujiza kule. Kesho naenda mlimani sijue kama kule Bwindi. Kule Bwindi. Kesho nageuza naenda sijue wapi Nyangezi. Yesu iko hapa. Hakuweka mlima hapa kwa bure. Ameweka mlima hapa kusudi wa msaada. Na kuna mtu hajawahi kwenda mlimani lakini Mungu anamjibu. Hakuna vyoko nahangaika. Keti kwanza chini. Mikate iko tayari, samaki iko tayari. Hivi ungali unasimama hautabikula. Utabikula kama umeketi chini. Bwana akusaidie. Unaweza piga makofi. Kuna mtu ananisikia? Tuko pamoja. Pepe ya Bwana Yesu. Haleluya. Basi Elisha alipiga sauti pale. Kwa mwisho aliona kitu alilomba kinakuja. Koti inakuja. Pu, kaangukia kwenye iko. Akaichukua.
Akarudia. Anafika Yordani anakuta maji iko kawaida gisi inakuwa. Atafanya nini? Atatenda kitu gani kusudi avuke? Akakumbuka baba yake alimfundisha nini. Akakumbuka baba yake alifanya nini. Sababu mimea inafanana shamba. Kama wamama Yesu ni jibu hawatafanana mama Rosi na wadada, kutakuwa alama ukiulizwa. Si ya kuambia niko mtakatifu, lakini mtoto fanana mzazi. Kama papa Okaka fanane papa Dona, atafanana nani? Atafanana nani? Mungu wetu atusaidie. Sijue kama tuko pamoja. Maneno magumu lakini uelewe. No isikie tu. Elisha atafanya nini? Aisha kuwa na mubaraka kwenye mikono. Inabidi sasa afanye kile baba yake alikuwa anafanya. Njoo amemwachia kitu. Alisimama pale kwenye Yordani. Kaomba nini? Mungu wa Eliya iko wapi? Mungu wa Eliya. Habari za ujumbe wa siku ya Mungu. Mungu wa kanisa la Yesu ni jibu. Mungu wa madhabahu. Yesu ni jibu, niokoe. Kama ni Mungu wa kweli, anapaswa tu kukuokoa mshida ambao uko ndani. Acha maneno ya kuvivunja moyo Bukavu. Kumbuka Eliya mwenyewe pale Karmeli, yeye na manabii wa Baali. Wakati manabii wa Baali Mungu wao hakuonekana, juu hawezi onekana. Eliya alijogelea, kaambia watu wafanye nini? Munikaribie. Nataka niwaoneshe Mungu wa kweli ni Mungu gani. Juu Mungu wa kweli inabidi ajifunue kwa kanisa hili. Mungu wa kweli inabidi aonekane ndani mwako. Kama tuna Mungu tunayemuomba, aonekane kama ni Mungu wala siye Mungu, kulingana imani ambayo Mungu amekupa. Unaweza sema amen. Alijogelea, kajenga madhabahu iliyovunjika kwa majiwe 12 kama vile hesabu 12 ya kabila ya wana wa Israeli. Alipoanza maombi, alifanya maombi mafupi. Alianza na nani? Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, julikane leo kama uko Mungu wa kweli. Na hii yote niko nafanya ni juu yako, sio juu yangu, sio kwa sifa zangu. Kusudi hao watu wamepotea wakurudi. Oh, haleluya. Basi Elisha yuko pale Yordan, alinyangua kote akasema, Mungu wa Eliya uko wapi? Maji kaheshimu. Juu Mungu wa Eliya ni Mungu. Mungu wa Eliya ana nguvu. Tena ni maji ya uzima. Kapasua nini? Njia kavuka. Wana wa manabii wako na mchunga. Ho, wako na mchunga. Sana vuka, wakaanza sema nini? Wakakuja wakapiga sasa magoti. Wakamwabudu. Wakaanza kusema nini? Roho ya Eliya iko juu ya Elisha. Bwana tusaidie sana. Elisha akapokea nini? Baraka. Juu alifanya nini? Aliheshimu bwana wake wa imani. Aliheshimu mzazi wake wa kiroho. Aliheshimu mpakali wa mafuta wa Bwana ambaye ameitwa kwa jina la Eliya. Elisha alifanya nini? Alimheshimu. Bwana tusaidie sana. Wa pili ambaye alipata baraka. Juu ukiangalia ikoti tafanya kazi kubwa sana. Juu Eliya alitumika miujiza 7. Lakini Elisha yeye atenda tumika miujiza ngapi? 14. Njoo atenda fanya. 13 iko mzima na moja tayari amekufa. Takuwa amelazwa tayari kaburini. Minofu haiko tena, mifupa tu njoo iko. Vita itakuwa imeingia mjini, wataleta mtu kuja kumzika. Sawa, anafika pale wanakuta kaburi yake ko wazi. Wanatupa maiti muli. Maiti anagusa mifupa ya Elisha, analamuka. Haleluya. Anarudia mpaka anafuata wale waliokuja kufanya nini? Kumuzika. Sababu alipokea kitu, na upokee kitu Yesu ni jibu.
Kabla sijaondolewa kwako na kutakia Bwana kupe haja ya moyo wako. Naiongea si kwa unafiki, lakini katika imani Bwana kupe haja ya moyo wako. Oh, Bwana akutendee sawa sawa unavyohitaji. Wa pili ni mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami naye katika hali ya kuheshimu. Twende kwa Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 13 hadi 17. Sura 4 Wafalme wa Pili mstari wa 13 mpaka 17.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 4 aya yake ya 13 hadi 17. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Biblia la Mungu linasema, akamwambia, sema naye sasa,
Akamwambia, sema naye sasa.
tazama wewe umetutunza sana, maana hii ututendee nini basi?
Elisha anamwambia mwanamke Mshunami, umetutendea mema sana, tukutendee sasa nini? Nyumba umetujengea, chakula umetupa, kitanda umetupa, kila kitu umetupa. Aha.
Je, uombewe neno kwa mfalme
Tukuombe nini kwa mfalme
au kwa amiri wa jeshi?
au we mkubwa wa jeshi?
Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu wenyewe.
Akajibu ni nakaa mimi peke yangu munyumba, siazala mtoto. Aha.
Akasema, basi atendewe nini?
Akasema ni unataka sasa utendewe nini?
Gehazi akajibu,
Gehazi akajibu, akapata ufunuo,
hakika hana mwana
hana mtoto,
na mumewe ni mzee.
mume wake amekuwa mzee.
Akamwambia, kamwite.
Akasema ni muite.
Naye alipokwisha kuitwa,
Alipokwisha kumuita akasimama mlangoni, hakuingia ndani.
akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati
Elisha kaongea, panapo wakati kama huu, mwaka inakuja, utakumbatia mtoto.
huu mwakani utakumbatia mwana.
Panapo siku kama leo, mwaka inakuja, juma kama hii, mwezi kama hii, siku ya pili kama hii, masaa kama na hii. Neno la unabii, utakuwa umefanya nini? Umekumbatia mtoto. Aha, soma.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Akasema ni bwana wangu, uko mtu wa Mungu, usinidanganye mjakazi wako, usimwambie uongo. Juu nishakupa nyumba, juu nimekupa fasi, utalala kitanda, meza iko, kinara cha taa, na kila leo napata chakula. Usinidanganye juu ya vyangu. Oh, lakini njoo bitatabiri, njoo bebiko naleta habari nje, kama vile Ibrahimu iko kwake. Naona watu tatu wanapita, anaenda na wasi, musipite karibu na kwangu bure, mkuje mwingie chini ya mti niwapatie maji, mkule mkunywe mwendi. Ho, njoo siku atabarikiwa nani? Isaka. Mungu atusaidie. Niambilie mtu jua valeur ya mtumishi wa Mungu. Usibakilie tu akuombe na vyenye unapataka. Naona mshirikishaka kwavyo. Unampatiaka kubyenye unapataka. Niulizie hayo nabipata. Ulishiba jana, ulijua kana alishiba? Iko na vya mingi ngapi ulimupa? Bingapi alikupa? Bwana tusaidie. Amen. Niambilie mtu ulimupa kwa vile ulikula jana. Iwe mboga buchungu anaikulaka. Iwe sombe anaikulaka. Iwe maharagi anaikulaka. Amen. Soma.
Yule mwanamke akachukua mimba,
Akachukua mimba,
akazaa mtoto mume wakati huo mwakani.
akazaa mtoto mume. Wakati ule ule, tena mwaka ile ile, siku ile ile, juma ile ile, akazaa mtoto mwanaume. Aha.
Kama Elisha alivyomwambia.
Vile Elisha alitabiri.
Amen.
Amen. Juu ya nini? Mwanamke Mshunami alipokea Elisha pamoja na uzee ya mume wake, sababu ya kujua thamani ya mtumishi, anamkaribisha nyumbani kwake, sababu alimuona kila leo akipita anatoka anarudi. Haiko Elisha ndio alimwambia mpe nyumba, hapana. Haiko Elisha ndio alimwambia mpe chakula. Mama alipata ufunuo, huyu mtu anayepita hapa naona anafanana, juu anafananaka. Amen. Naona anafanana. Kamkaribisha karibu nyumbani, akampa chakula. Kila leo anaenda mkazi ya Mungu anarudia, mama anampa chakula. Ikakia fikia sasa akamjengea nyumba, akaongea na bwana wake. Bwana akamkubali akamjengea nyumba. Ni mtumishi moja kwa kumi mwenye anaweza barikiwa tena one mtu ampatie nyumba ya upekee, ampatie fungulo ya nyumba hii. Siwe kabingaliki. Akosa iko Bukavu. Siasikia Bukavu balipana nyumba. Na ukiona mwananyangula funguo nyumba hii, funguo ya gari, ule mtiko wako. Na upashe msahau maisha tozeki. Haleluya. Haleluya. Unasema jiko na unaweza kuwa naona utampa bombo. Basi kupea mtumishi wa Mungu mpaka umpatie bia mingi. Fimbo mtu iko nayo njoo anagombanaka nayo. Bwana tusaidie. Huyu mama akapata nini? Mtoto. Kule mbele kuna matatizo atapata mtoto. Lakini ataenda tafuta Elisha kwenye mlima Karmel. Elisha anamtumia Gehazi. Mama anamwambia iko njo alinipea mtoto. Mwenye alinipea mtoto njoo na kiatafuta. Sio wewe. Mpaka Elisha ataambia Gehazi nini? Wakati mama anaanza mubulula miguu. Kona mwambia sikukulombaka mtoto, nilikwambia usinidanganye. Mtumishi wa Elisha wakati atataka kumtosha mama, Elisha atamwambia mwache, huyu mama ana uchungu. Kuna kitu Mungu alimtendea lakini alinificha. Juu Mungu afunuake vyote, kuna vingine ataacha kwa fumbo. Mimi sijui katuko nenda pamoja. Basi pamoja na ile Mungu atafanya ishara. Ukisoma maandiko, ukishuka pale utakuta ile habari. Mwingine ambaye aliona baraka kupitia mtumishi wa Mungu ameitwa mjane wa Sarepta. Amen. Kwa mji wa Sidon. Wakati Eliya anatabiri njaa katika nchi, anasema mvua isinyeshe mpaka kwa neno langu. Sababu mfalme Ahabu alikuwa amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Basi mvua ilikata muda wa miaka 3.5. Na wakati ilisimama, muda ilifika sasa, Mungu akamtosha Eliya, juu anajua walio wake. Kamuongoza kwenye kijito. Kamwambia uende fasi pale nitakuhudumia. Na wakati anafika, Biblia inasema nini? Mungu akaanza mhudumia kupitia kunguru. Kunguru anamletea nyama na mkate. Hata wewe Mungu akupe makunguru. Naongea Mungu akupe makunguru ambazo zitaleta mkate na nyama, zenye zitaongea juu ya kuinuliwa kwako, zisinye barua kuinuliwa kwako, zikuja zifanye agano na wewe kikazi, wala tujue kama ni wapagani ama Wakristo, waitwe tu makunguru ya kuleta mkate na nyama, na watu waseme iwe hivyo mara nne. Haleluya. Mara moja huyu Eliya akaenda pale, kaanza kuhudumiwa na Mungu kupitia kunguru. Kunguru anamletea mkate, anamletea nyama. Mara moja sana maliza na kunywa maji pale. Basi juu mvua ilikuwa inyeshe, kijito ikaanza kauka. Seli kauka, Mungu akamwambia muda kukunywa maji hapa imeisha. Muda ya kunguru kukulisha inaisha. Twende sasa nikuongoze kwenye utaenda, utakuta mjane akiko lokota kuni, ndiye ambaye atakamata maisha yako. Sana fika pale, anamkuta mjane, anamsalimu, anamwambia mama nipe maji. Mama anaenda kuleta maji, hajafika, anamwambia rudia, sio maji utanipa, unifanyie mkate.
Kusudi ni kule. Mama anamwambia ninabakiana na unga kidogo na mafuta kidogo, niko na chunga nitengeneze mkate kusudi mimi na mtoto tutumie, baadaye tujikufie tu sababu njaa iko. Huyu mama kujililia sawe, sababu kuna watu pepo ya uchoyo imewavamia juu ya kujililia. Kidogo iko nayo haitike kama iko nayo. Anaona saa moja itaisha, japokuwa atoifinye itaisha tu. Taendelea kuwa tu muhitaji, kama vile maandiko yanasema kuna yule anayekusanya lakini anabakia muhitaji, na kuna yule anayesambaza lakini anaendelea kuzidishwa. Ambia mtu sambaza kusudi Mungu akuzidishie. Bila vyenyoko na finya vitaisha na ukushiba na ukutosheka. Pana yako kusudi Mungu akuongezee. Oh, sema me. Mara moja mama akaenda, Elia akamwambia nini? Ile bunga uko nayo, ile mafuta uko nayo, wende tengenezee kwanza mimi mtumishi wa Mungu, baadaye we na mtoto mtakula. Mama kati alipoingia jikoni akafanya nini? Akaanza kutengeneza mkate, kona tengeneza mafuta, kona ongezeka, kona tengeneza bunge, kona ongezeka. Anagusa hapa tena vinazidika, anagusa hapa bunge nazidika. Kwa mwisho wakaanza kula. Elia akafanya makao pale, akabakia mpaka gisinjeri kiaisha. Huyu mama akabarikiwa na ikutosha. Siku moja mtoto atakufa. Juu mtu wa Mungu iko munyumba, mauti haipashe kuingia munyumba. Haleluya. Atamhudumia tena huyu mtoto, atafanya nini? Atafufuka. Kumbuka habari ya mke wa mwana wa nabii. Alikuwa mjane, mume wake anakufa. Mara moja anamwachia deni. Mwenye deni anamwambia nitakupeleka utumwani na watoto wako wawili. Mama anasikia habari ya Elisha, atafanya nini? Ataenda kumuona, kumwambia mume wangu alikuwa kati ya wana wa manabii, lakini alikufa na deni. Ambia ndugu, usikuwe na kula madeni. Na mtumishi wa Mungu apashe kuwa na madeni. Judeni ni laana, mwambie hivyo. Haleluya. Basi pamoja na hiyo, huyu mtumishi wa Mungu akakufa iko na deni. Elisha aliuliza yule mama, uko na nini? Kamwambia niko na chupa moja ya mafuta. Kamwambia wende sasa wazime vyombo tie ndani ya nyumba, wende na mimina kidogo kidogo, baadaye utaona gisi bitakuwa. Mama kaenda kazima vyombo, akatia, akaanza mimina, vyote vikaanza pandilia, vikaanza pandilia mpaka vinajaa. Saa vyote vilishaisha, na vya majirani alilomba na vya mumwake, mafuta kakoma. Kisha akasema situmie mafuta na siyaona ule mwenye alituma nipate mafuta. Haiko sawa, naanza fichiko kona ngwasa ya shida, njoo ongee na mtu wa Mungu. Kama una shida hawezi andika message. Nani anakuloga vile? Bwana tusaidie. Pale pale akaenda akamwambia vyombo vyote vimejaa, niambie sasa nifanye ile mafuta je? Ona sasa mtu wa Mungu atamwambia kwenda uzishe, ukule na watoto, ingine ufanye nini? Ulipe deni. Sikuona kwa maandiko namwambia tutagabula vyenyoko naogopa. Bwana tukubali. Siko naogopa ukisema kweli tutagawa. Ni vile hatuwezi gawa, tukwe watumishi ba mwizi. Na yule hakutii ama alizarau mtumishi wa Mungu, alipatwa na laana. Mfano Gehazi na Elisha, Wafalme wa Pili sura 5:21 hadi 27. Soma pale kusudi tuombe Mungu.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5 aya yake ya 21 hadi 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Gehazi akafuata Naamani.
Gehazi akafuata Naamani.
Naye Naamani wakati alipoona mtu anayepiga mbio
Wakati Naamani anaangalia nyuma, anaona kuna mtu anapiga mbio nyuma yake. Aha.
anakuja nyuma yake, alishuka toka gari akutane
Ndiyo. Anatoka kwenye gari.
naye, akasema, ni salama?
Akasema ni salama.
Akasema, salama,
Gehazi akasema ni salama.
Bwana wangu amenituma kusema,
Bwana wangu amenituma kusema
tazama sasa hivi wamekuja kwangu toka milima ya Efraimu
nimepata wageni kutoka milima.
vijana wawili wa wana wa manabii.
Vijana wawili wa wana wa manabii.
Wape ninakuomba talanta ya fedha
Bwana wangu amenituma unipatie zile talanta ambaye Elisha alikataa juu amepata wageni. Aha.
na mavazi mawili.
Nonipe ile mavazi mawili alikataa.
Naamani akasema,
Naamani akasema uwe razi, pardon,
uwe razi utwae talanta mbili.
mimi sitakupea zote.
Akamshurutisha,
Akamshurutisha. Gehazi akafanya nini? Akamshurutisha mtumishi mwizi.
akafunga talanta mbili za fedha
Mara moja akafunga talanta mbili ya fedha
ndani ya mifuko miwili
ndani, akaitia mu mifuko mbili na akampa mavazi mawili.
na mavazi mawili anayeweka juu ya watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake.
Ndiyo. Akaichukua, watumishi wake alikuwa nao.
Naye wakati alipofika juu
Alipofika juu
ya milima, akavitwaa mikononi mwao,
akainyang'anya wale watumishi wa Naamani. Si unakumbuka habari za Naamani, jemadari wa jeshi la Shamu, alikuwa na ukoma. Wakati anaenda Israeli, mfalme wa Israeli akawaza ni vita, njoo mfalme wa Shamu anamfuata. Nabii Elisha akasema nini? Umutume kwangu, hapo tajua kama kuna nabii katika Israeli. Alipofika alimwagiza jichovye mara saba kwenye mto Yordani. Alipojichovya, wasoma Biblia anasema alikuwa na misingi ya kijamaa saba saba ndio alikuwa anamfunga. Yaani kizazi mpaka kukizazi ya saba mulikuwa ukoma. Sasa akabeba ukoma ya jamaa saba, yani misingi saba ya kijamaa. Bwana tusaidie. Sasa wakati atakuwa amepona, alileta zawadi, zawadi anamletea Nabii Elisha. Aha. Njoo sasa hapa kwenye tuko, Nabii Elisha akakataa, hakuichukua. Sasa wakati alibikataa, mtumishi wa Nabii Elisha akasikia wivu. Akasema aeto anaweza katala hivi ndenda bilomba kwa siri, nani atajiambia? Niambilie mtu usiwe Gehazi. Ambia wa pili usiwe Gehazi. Watatu mwambie usiwe Gehazi. Na kama kuna mtumishi wa Mungu hapa asiwe Gehazi. Asiende na lomba vya watu njoo atoe unabii. Asiende naombea watu mbele waombea sasa balete pesa. Hapana. Kama mkoko ba Gehazi hapa babadiliki. Soma neno.
akaviweka nyumbani, akaacha wale watu kuondoka, nao wakakwenda zao.
Wakarudia.
Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake.
Akatoka Elisha biweka mumwake akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Aha.
Elisha akamwambia, unatoka wapi Gehazi?
Elisha akamwambia nini? Unatoka wapi Gehazi?
Akasema, mtumwa wako hakuenda pahali pengine.
Akajibia nini? Mtumishi wako akwenda mbali nao.
Akamwambia, moyo wangu haukwenda pamoja nao wakati alipogeuka yule mtu katika gari lake ili akukaribishe?
Nilikuwa tu hapa hapa. Akamwambia nini? Roho yangu ilienda na wewe wakati ulienda kutana na Naamani kusudi ya kukaribisha, nilienda na wewe. Aha.
Huu ndio wakati wa kupokea fedha
Njoo wakati ya kupokea fedha hii na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu
na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na vijakazi.
na kondoo na ng'ombe na watumwa. Aha.
Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele, hata milele.
Ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako wote hata milele.
Naye akatoka mbele ya uso wake mwenye ukoma kama theluji.
Akatoka mbele za nabii mwenye ukoma kama vile theluji.
Amen.
Amen. Juu ya kutokutii kapatwa na nini? Laana. Sidharau mtu Mungu anayempenda. Naweza wazo utamshusha, kumbe Mungu anataka mwinu. Unaweza mkomesha, kumbe kuna wale wanamkubali. Bwana tusaidie. Elisha kapata ukoma na watoto wake. Njoo pale kwenye nini? Wenye ukoma wana. Wale walifanya nini? Kishindo. Haleluya. Ilikuwa ni Elisha mwenye alikuwa karibu na nabii, anatupwa mbali na nabii.
Pahali yeye apokee baraka, anapokea nini? Ukoma. Elisha alipokea kitu kia lazima, yeye mtumishi wake atapokea nini? Ukoma. Bwana tukubali, sababu kwa mtu wa Mungu kuna baraka, tena kuna nini? Kuna laana. Bwana tusaidie. Wafalme wa Pili 2:23 mpaka 24.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura 2 na mstari 23 hadi 24. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akakwea kutoka huko mpaka Beteli.
Mpaka Beteli. Baada ya kutoka kurizi ile vazi, iko msafara, anaenda Beteli. Aha.
Naye alipokuwa akienda njiani,
Alipokuwa akienda njiani,
wakatoka vijana katika mji,
kukatoka vijana fulani mkartie,
wakamfanyizia muzaa,
wakafanya mzaha, wakaambia Elisha nini?
wakamwambia, pa wewe mwenye upaa, pa wewe mwenye upaa.
Mwenye kipaa kizee alupala. Ona kile kizee kia lupala na bunacheka bule vijana. Siangalia lupala yake hamuna hata nyele. Mzee wa lupala kona fanya nini? Mzaa na mtoto wa Mungu. Aha.
Akatazama nyuma akawaona,
Elisha akatazama nyuma akawaona.
akawalaani kwa jina la Bwana.
Pale pale akawalani kwa jina la Bwana, yani Yesu Kristo. Aha.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
Pale pale Mungu akatuma dubu mbili zinatoka kwenye pori. Aha.
wakawalalua vijana
Wakararua vile wale vijana
42 miongoni mwao.
watoto 42, zile dubu zikawamaliza, zikawatafuna. Aha.
Amen. Inaisha mwalimu.
Amen. Zikawatafuna. Sasa wewe mwenye unaombea na msamaha ulikuwa wapi? Sungepashwa kaombea wale watoto msamaha kwa Elisha. Elisha, samee wale watoto, ni wajinga, hawajue kitu, walikuwa wadibishwe na wazazi wao. Juu watakuta tu mtu munjia waanze mtania, mzee wa lupala, onai mwenye upaa, kichwa haina nyele, ona. Na labda walikuwa nacheka juu haiko kusema tu ndio walisema, ina maana walisindikiza na nini? Na cheko. So unajua habari za vijana, na labda walinyotana wawili wawili, na labda walimzomea. Ona hicho kimzee kisiko kinatetemeka, kama alitoka mubaridi analoana, asiangalia hai kama anatoka loania wapi huyu mzee. Na kuna kitu kinapata manabii ya hasira kulingana na gisi wanaishi. Njoo inatumaka wanafanya nini? Wanakuwa na hasira. Sasa wanakumbukaka mitihani Mungu anawapitisha ndani. Wewe unalala, Mungu anamwambia hutalala mpaka asubuhi, sababu kuna mtoto wangu moja mapepo anataka kula. Baki kwenye zamu ya maombi. Wakati uko mbusingizi, yeye kwa magoti. Baba kumbuka, baba pana, baba sana tasikia usingizi, anaambia unatalala. Ula kikufa damu yake kwa juu yako. Oh, Bwana tusaidie. Cheza na wengine, hapana watu wa Mungu. Tania watu wengine wamekutanana nao, watu wa Mungu hapana. Kikumbuka habari za Elia, mfalme anatuma watu, mwende mumuite 50, mwende mumwambie niko namtafuta. Wanafika wanasema nini? Ewe mtu wa Mungu, mfalme anakuita. Elia aliwaambia nini? Kama niko mtu wa Mungu, moto itoke wapi? Mbinguni fanye nini? Iwachome. Wale watu walifanya. Sina maana walikuja na kiburi. We, si unajiita mtu wa Mungu, kuya mbio. Mfalme yuko anakuita, mfalme anakuhitaji. Na anawaambia, kama niko mtu wa Mungu vile mmesema, moto itoke mbinguni. Neno linafika. Linafika. Moto itoke mbinguni wacho. Moto ikamaliza wangapi? 50 kuli moja. Wanaisha. Wengine walikuja vile vile. Wenyewe walikia kuta wapate kibali, wao wakanegosia, wakasi. Watu wa Mungu haiko watu wa kushurutishwa. Hapana.
Haiko mtu mwenye utaambia gisi unataka, akikwambia sai siko tayari, elewa wala huna sababu ya kusirika. No kisirika, endelea kusirika. Mungu wa mbinguni atajiokipe na wewe. Jo Mungu akimwambia sai sikupe ruhusa tumiki, hatofeni na hawezi tumiki. Leo njoko na waona gisi unapenda saa yote. Wa zamani hawakuwa wanaonekana. Fasi yao ilikuwa wapi? Mumilima. Ndio walikuwa naishi mumilima. Akionekana mjini banaanza tetemeka. Sasa banamuona banatetemeka. Hapa kuna kufa ama kunini? Kuishi. Banatetemeka. Kiangalia maandiko juu ya habari za mfalme Sauli. Punda za baba yake zinafanya nini? Zinapotea. Baba anatuma watumishi pamoja na mtoto wake Sauli, mwende mtafute zile punda. Wakaenda mwendo mrefu hawakuziona. Inafikia muda wanajiuliza, turudie basi. Mumu anasema, je, hakuna muonaji hapa mwenye tunaweza enda kuona kusudi atupatie siri ya ile mapunda? Oh, watasema nini? Tuko na kitu tutaenda nayo, hatuwezi enda mbele yake mikono mitupu. Hapana. Haleluya. Vijana wanafanya nini? Dubu akawameza mbili, bakakula bangapi? 42. Ase Elisha hana huruma kweli. Batoto ya batu banakufa, basi kufe. Habacheze yake watu wa Mungu. Wewe unaweza jivuna, lakini majivuno yako pale mbele itaonekana. Mungu akubariki.